Habari ya muda huu, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nakwenda kuwafundisha kazi na faida ya limao katika ngozi. Tunalifahamu limao, tunaifahamu ladha yake. Ladha ya limao ni kama tu jina lake, lakini kazi zake ni tofauti kabisa na jina lake. Limao lina kazi nyingi sana, na moja ya kazi ya limao ni pamoja na kuboresha afya ya ngozi. Kama tunavyofahamu na tunavyojua kuwa kila mmoja anapenda kuwa na ngozi yenye mng'ao mzuri, yenye mwonekano mzuri, lakini tofauti inakuja pale mtu hajui afanye nini na haelewi afanye kitu gani ili kuifanya ngozi yake iwe na mwonekano mzuri, iweze kung'aa, isiwe na chunusi au pia makovu kwenye uso wake yaondoke. Leo ninakwenda kuwafundisha namna ya kutumia limao ili kuweza kuifanya ngozi yako ikawa safi. Kwanza kabisa, kwa wale wenye chunusi na madoa madoa au niseme mabaka mabaka usoni, hatua ya kwanza unatakiwa uchukue limao yako ikiwa nzuri, ioshe vizuri. Chukua kisu chako kiwe vizuri, kisiwe kichafu. Kata katikati limao yako. Ukishakata, hakikisha umenawa uso wako. Umenawa vizuri kwa maji na sabuni, umefuta uso wako ni mkavu. Chukua kipande chako cha limao, paka usoni, paka uso mzima, hata kama ni kifuani pia una chunusi au una mabaka ya chunusi, paka limao yako. Kaa kwa dakika 10, usubiri limao yako ikauke. Na ikisha kauka pia kaa kwa dakika 10. Baada ya hapo, chukua maji ya uvuguvugu, osha vizuri uso wako, osha na sabuni. Hiyo ni kwa wale wenye chunusi, wenye madoa au mabaka mabaka usoni. Usihangaike kununua sabuni za bei kubwa, usihangaike kutafuta mafuta ya bei kubwa, wakati unaweza ukatumia limao yako kuondoa chunusi na madoa madoa usoni. Lakini pia kwa wale wenye mba kichwani, nitawafundisha njia ya kuondoa mba wako kichwani kupitia limao. Chukua kipande chako cha limao, kamua maji yake, upime kwenye kijiko. Pima kijiko kimoja cha maji ya limao. Chukua yai, pasua, tenga ute wa yai na kiini cha yai, vifanye viwe tofauti. Chukua ute wa yai, changanya na maji yako ya limao. Ukishachanganya, hakikisha imechanganyika vizuri, kisha paka kichwani, paka kwenye ngozi ya kichwa chako, paka kwenye ngozi ya kichwa chako. Kaa kwa muda wa nusu saa, hakikisha kichwa chako kimekauka vizuri. Nawa Nawa vizuri kwa sabuni yako, tumia shampoo, tumia chochote kile, osha vizuri nywele zako na kichwa chako, na fanya hivyo asubuhi, jioni, asubuhi, jioni kwa wiki 3, utaona mba wanapotea kabisa kichwani. Lakini pia limao inaondoa weusi katika kwapa, mapajani, pia shingoni. Watu wengi sana wana weusi kwapani, lakini hawajui watautoa vipi. Mtu anahangaika kwenda kutafuta dawa, kutafuta sabuni, kutafuta mafuta, hajui kuwa limao ina uwezo wa kumuondolea weusi na kumfanya akawa vizuri kwa namna anayotaka yeye. Lakini pia na kuelekezeni namna ya kutumia limao kuondoa weusi kwapani, mapajani na shingoni. Chukua vijiko 2 vya limao, kamua vizuri limao yako, kisha pima vijiko 2. Chukua pia kijiko kimoja cha baking soda, sio baking powder jamani, tuelewane. Tumia baking soda na sio baking powder. Chukua kijiko kimoja, changanya vijiko 2 vya maji ya limao na kijiko kimoja cha baking soda. Changanya vizuri. Hakikisha imechanganyika vizuri, kisha paka kwenye kwapa yako, paka kwenye shingo yako, pia paka kwenye mapaja yako. Kaa hivyo kwa muda wa nusu saa, kisha safisha kwapa yako, safisha mapaja yako, ikiwezekana oga kabisa. Fanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Lakini pia unaweza ukafanya hivyo mara moja kwa siku. Utachagua wewe muda wako wa kufanya hicho kitu, hiyo haina muda sana. Ila pia matokeo unaanza kuyaona ndani ya wiki 3 mpaka 4, takriban mwezi mzima. Usikate tamaa. Lakini pia limao huondoa mikunjo usoni, huondoa mikunjo tumboni. Kuna wale wamama waliojifungua, kuna wadada pia waliojifungua, matumbo yao yamelegea sana. Kuna wengine pia ni watoto wadogo, wengine ni vijana wadogo, lakini uso wao una makunyanzi na hawajui watayatoa vipi. Wameshatumia mafuta, wametumia sabuni, wameambiwa wafanye kwa namna mbalimbali, lakini nakuelekeza njia nzuri ya kutumia limao kuondoa mikunjo hiyo. Chukua kijiko kimoja cha limao, cha maji ya limao, changanya na mafuta ya almond kijiko kimoja. Chukua na asali pia kijiko kimoja. Changanya vizuri, changanya vizuri, kisha kaa kwa dakika 30. Nimesema chukua limao kijiko kimoja, mafuta ya almond kijiko kimoja na asali kijiko kimoja. Changanya na unawe uso wako au uoshe tumbo lako au uoshe sehemu yako yenye makunyanzi kwa muda wa dakika 30 na uoshe kwa maji ya vuguvugu. Fanya hivyo muda wowote. Na pia kwa uso wenye makunyanzi na wale wenye chunusi, hakikisha unapotumia hizo njia usipake mafuta ya aina yoyote. Jitahidi kuwa kama ulivyo, yaani jitahidi kuwa natural, usitumie mafuta. Lakini pia limao kwa wale wadada wanaopaka makeup, Wengine wanaogopa kutumia makeup, wanasema nyuso zao zitakomaa. Hapana, nyuso hazikomai kama ukitumia limao. Na kuelekezeni namna ya kuosha uso wako wewe mdada unayetumia makeup. Chukua maji ya limao, chukua na kitambaa chako kilaini, au pia unaweza ukatumia pamba. Kabla ya kupaka maji ya limao au kabla ya kuoshea maji ya limao, osha vizuri uso wako, nawa vizuri, hakikisha makeup yote imeondoka usoni, kisha chukua maji ya limao paka usoni. Unaweza ukakaa kwa dakika 5 mpaka 10 uoshe uso wako. Hautokomaa na wala hautopata madhara yoyote yale yanayotokana na makeup. Asante kwa kunisikiliza. Pia karibuni katika kipindi chetu kijacho. Usisahau kusubscribe.